Karibu mtazamaji wetu, na leo tuko hapa Maheve katika uzinduzi wa kampeni ya Tunaishi Nao katika msimu wa nne, na leo tumekuja kumwangazia ndugu yetu Yobu Mligo na wanakijiji wote pamoja na staff nzima ya Uplands FM. Tumeshakusanyika hapa, so usikose, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na bila kusahau hapa YouTube. So Facebook fanya kama na like page yetu, lakini Instagram utufollow pamoja na YouTube usisahau kusubscribe, ukiweza turn on notification, kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye kampeni yetu ya Tunaishi Nao basi tutakuwa tunakuwekea hapo.
Nasi kwa ajili ya jambo hili jema la kiroho kabisa kabisa. Basi kwa nafasi hii nipende kusema nawakaribisha sana, lakini kabla ya kufungua ninaomba nimkaribishe kiongozi wa dini ili aweze kuomba na hatimaye atakuwa amefungua na kuendelea na utaratibu unaofuata. Karibu sana kiongozi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. E Mungu Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutukusanya sisi sote leo hii hapa. Umetusafirisha kutoka nyumbani kwa vyombo vya moto na kwa miguu, tumefika salama. Tunasema ee Baba, asante. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika tukio zima lililotukusanya siku hii ya leo, na zaidi sana tuongozwe na maneno yaliyoandikwa katika Zaburi ya 133 aya ile ya kwanza: tazama ilivyo njema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Na pia tuongozwe na maneno yaliyoandikwa na Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi sura ya 12 aya ile ya 15. Tufurahi pamoja na wafurahio, tulie pamoja na wanaolia. E Mungu, tunakuomba uwe pamoja nasi, ubariki tendo hili, utubariki na sisi sote, ili mambo yote tunayoendesha sasa yaende kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante.
Naitwa Humphrey Allen Milinga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Uplands Radio 89.1. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uzima na kutupa afya njema ili tuweze kushiriki wote kwa pamoja kuweza kumsaidia ndugu yetu ambaye ana matatizo. Nimetumwa na wakurugenzi wenzangu ambao tuko watatu, kuna Thomas Swale pamoja na Gaspar Mwakatuma ambao ni wakurugenzi wenzangu, kwamba wanawapenda sana na sisi kama redio tuna moyo wa kitajiri. Sisi kama redio tuna moyo wa kitajiri, na nafikiri watu wote waliokuja hapa ni matajiri. Hebu tujipigie makofi. Nitawaambia kitu kimoja. Nini maana ya tajiri? Tajiri ni yule ambaye haogopi kumsaidia mwingine.
Oh, yes.
Ukiona una mali unaogopa kuzitoa, maana yake wewe sio tajiri, zitaisha. Lakini ukiona una kitu unaweza kumpa mwenzako, jua wewe ni tajiri. Kwa hiyo naomba tujipigie makofi, sisi wote hapa ni matajiri. Kwa nini nasema sisi ni matajiri? Labda niwape story moja. Watu wengi sana, vijana wa kisasa, mnamfahamu Bill Gates, mnamsikia, si ndio? Alishawahi kuja hadi kule Tanga kule kwa ajili ya kuwasaidia baadhi ya watu. Bill Gates wakati anasoma, kuna siku akawa anataka kununua gazeti karibu na airport, lakini mfukoni hakuwa na kitu. Lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye ana shida sana, ndio anauza magazeti.
Akamwambia, alivyoenda kwake akamwambia nilikuwa nataka kununua gazeti lakini kumbe mfukoni sina hela kabisa. Yule mtu aliyekuwa anauza magazeti ambaye ni maskini, si mnawafahamu wanaouza magazeti mara nyingi wanakuwa ni watu wa kawaida sana. Akasema hapana, nakupa gazeti. Lakini katika kuzunguka tena kama mwezi akatembea tena akawa anataka gazeti. Nia ya kusoma gazeti manake aangalie matangazo ya kazi, manake yeye hana kazi, anazurura.
Sio yake, hamna bezi chini hapo. Ndio maana nimwambia angalia.
Akapita tena akakutana na yule muuza magazeti, akamuomba gazeti ili aweze tena akataka kununua gazeti lakini hana pesa. Yule muuza magazeti akamwambia sio shida, akampa lile gazeti. Miaka 10 baadaye Bill Gates ni tajiri duniani. Sasa siku moja akawa anasema ngoja nimtafute yule mtu aliyonifanya niwe tajiri. Akaanza kumtafuta, baada ya mwezi mmoja na nusu akamkuta yule jamaa. Alipomkuta akamwambia yule jamaa, naomba useme chochote unachotaka nitakufanyia. Maana kwanza unanifahamu mimi? Akasema ndio nakufahamu. Nani? Bill Gates. Akamuuliza unanikumbuka? Ndio. Akamuuliza unakumbuka uliwahi kunisaidia gazeti mara ya kwanza, mara ya pili? Akasema ndio. Sasa sema chochote unachotaka. Yule mtu akamwambia kitu kimoja, kwamba wakati nilikuwa nakusaidia wewe ulikuwa na shida, lakini wewe unataka kuja kunisaidia mimi sasa hivi, mimi sina shida. Wakati ule nilipokuwa nakusaidia, pamoja na umaskini wangu, mimi nilikuwa tajiri kwako wewe. Wewe unakuja kunisaidia mimi sasa hivi, mimi sihitaji msaada. Yaani ni sawa na wewe sasa hivi, mimi labda na shida ya maji, hujanisaidia. Siku ukija kunipa milioni 10, wakati mimi kwa wakati huo sizihitaji milioni 10, hujanisaidia kitu. Nini maana ya hii yote niliyokuwa nasimulia? Ndugu yetu Job anatuhitaji sisi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote.
Oh yes.
Tukisubiri apate matatizo au apate jambo ambalo ni gumu sana, alafu tuende kumsaidia, msaada wetu utakuwa hauna nafasi. Nafasi yetu tulionayo ni sasa. Kwa hiyo kila mmoja atatakiwa ajitoe kwa kile alichonacho, aonyeshe utajiri wake. Kwa hiyo huu ndio ujumbe niliotumwa na wakurugenzi wenzangu niweze kuwaletea wananchi wa Maheve na wote tuliojumuika hapa. Kampeni hii inaingia mwaka msimu wa 4. Baadhi ya watu huwa hawaelewi tunafanya nini. Wanafikiri kwamba sisi Upland tuna pesa sehemu fulani tunachukua tunawapelekea wahitaji. Sisi ni matajiri wa roho. Tunawaunganisha watu tuweze kusaidiana wenzetu, tusiwasubiri watu wengine waje kutusaidia, tunasaidiana wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio roho tulionayo. Kwa hiyo chochote unachotoa, sisi tunahakikisha tunakifikisha kule kinakotakiwa kwenda. Juzi nilikuwa nacheka na mratibu. Kuna mtu na mratibu na yule dada pale. Kuna mtu alikuwa anajaribisha, ametuma shilingi 500 kwenye hiyo namba ya lipa nini, lipa namba. Baadaye kawapigia watu wa Voda akawaambia kwamba nimefanya nini? Nimekosea. Watu wa Voda wakatupigia. Wakatuambia hii namba tumeona inaingiza pesa, lakini pesa zake ni kama ni mchango fulani hivi. Hebu tuambie ni kuna nini? Tukaambia sisi hii namba ni kwa ajili ya ndugu zetu, tunawasaidia watu ambao tunataka kuwa nao pamoja. Nisiseme wenye matatizo, kwa sababu hapa kila mmoja ana matatizo, ila tunazidiana, ila tunataka kuwa pamoja. Wakasema kuna mtu mmoja ametuma 500, anasema tunataka tumrudishie. Sisi tukasema hakuna shida, tunamrudishia pesa yake, kwa sababu kama alikuwa amewiwa kutoa, ametoa. Sasa anataka kurudishiwa, tunamrudishia, kwa sababu sisi michango tunayohitaji sio ile ambayo mtu anaumia kutoka kwenye moyo wake, lakini ni ile anayoitoa kwa moyo wake mwenyewe. Kwa hiyo tukawaambia wakarudisha ile 500. Lakini nafikiri lengo lake alikuwa anataka kujua kwamba je, hii line iko kwa ajili ya shughuli gani? Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuendelee kuwasaidia wahitaji, tunao wengi. Sio lazima Upland iseme kwamba tuwasaidie. Ukimuona mhitaji msaidie popote alipo. Leo mhitaji ni Job, kesho mhitaji nitakuwa ni mimi. Hakuna mtu aliyoaidiana na Mungu.
Mungu ni mkuu, anaweza akafanya jambo lolote katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo kuna wakati huwa nawachekesha watu. Hakuna, mimi sikupenda nizaliwe kwa mama yangu yule aliyonizaa, wala sikupenda kuzaliwa kwa yule babangu aliyonizaa. Kuna watu wengine huwa wanajisifu, mimi nimezaliwa kwa baba yangu tajiri, mama yangu tajiri. Hakuna anayechagua azaliwe kwa nani. Huwa tunafanya makosa sana. Au mtu mwingine anasema mimi nimefanikiwa, wewe ni nani? Hakuna mtu ambaye anapanga afanikiwe. Sio mhubiri, lakini najaribu kuzungumza maisha yetu tunayoyaishi. Kwa hiyo naomba mtuunge mkono katika kampeni hii, na leo ni uzinduzi. Tuna watu wasiopungua kama 10 wengine tunajaribu kuwasaidia. Kila mwenye kuiwa basi tunaomba mjitokeze tuweze kuwachangia, tuweze kuwaleta ndugu zetu, tuweze kuwa pamoja. Wote tuna matatizo, lakini tunajaribu kuweka maisha yetu tuwe wa moja. Tunawakaribisha sana. Kama mna maoni na sisi Upland, karibuni sana. Lakini jingine tunaomba mtusikilize. Sikilizeni redio, hususan Upland. Moja ya matatizo tulionayo makubwa sana Watanzania, wana Njombe na popote inaposikika Upland, ni watu kuto kupata taarifa sahihi. Usipopata taarifa sahihi, wewe unakuwa ni masikini, kwa sababu unaweza ukadanganywa. Tuna mifano mingi ya watu wanaodanganywa kwa sababu hawapati taarifa sahihi. Kwa hiyo tunaomba tuwe tunasikiliza redio. Kwa mfano sasa hivi serikali ina kampeni. Mwaka huu mwenge utazinduliwa hapa Njombe tarehe 2 kama sikosei, mwezi wa 4. Endeleeni kusikiliza redio muweze kujua mwenge unakuja na nini. Tunaenda kwenye sensa ya watu na makazi. Niwaambieni jamani, hiyo sensa ni muhimu sana. Unajua tunapata shida. Leo mtu ukitumiwa mzigo kutoka Mwanza, si lazima uende ukapokea kule kwenye basi, si ndio ndugu zangu? Lakini sensa na makazi ikikamilika itatusaidia sisi. Wewe mzigo umetoka Mwanza, yule aliyokubebea mzigo anakuletea mpaka nyumbani, wewe unaendelea kulima. Kwa hiyo shirikini kwenye zoezi la sensa na makazi, lina faida kubwa kweli, maanake linatupunguzia sisi sasa hivi. Hivi mtu akitoka nao, kwa mfano tuchukulie mtu anakaa hapa Maheve, kuna mtu yote anaweza katoka na mzigo akaja hapa Maheve akaja akampa mtu hapa akasema anakaa nyumba fulani, hatufahamu mitaa, hatufahamu njia, hatufahamu. Lakini sensa ya watu na makazi kisha tengeneza hivyo, manake inatupunguzia muda wa kufata vifurushi, inatupunguzia muda wa kuwatafuta watu, inaleta maendeleo. Kwa hiyo lengo langu ni kusema tuendelee kuvisikiliza vyombo vya habari hususan Upland. Kwa wale vijana wenzangu, tuna radio Upland, lakini vile vile tuna YouTube yetu ya Uplands FM. Kila tukio unaliona, fungua YouTube, angalia ili uweze kupata faida ya vitu ambavyo tunavyo. Kwa mfano tukio kama hili la leo utaliona kule kwenye YouTube, utahakikisha mwenyewe, je, yale tuliokwenda kufanya Maheve ndiyo haya ninayoyaona? Kwa hiyo muendelee kufuatilia vyombo vya habari hususan Upland, hususan YouTube ya Upland. Tuna wale vijana wenzetu, kuna Instagram, endeleeni kufuatilia mle. Kama una jambo comment mle kwamba labda biashara ya maparachichi kuna mtu anafanya 1 2 3, kuna hiki, ukicomment mle. Kwa hiyo tunaomba mtusikilize sana kwenye redio pamoja na kuangalia mitandao yetu ya kijamii.
Mkurugenzi wa Upland, rafiki yangu Humphrey Milinga, wafanyakazi wa Upland, watumishi wa Mungu kwa maana ya viongozi wa dini mlioko hapa, wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji popote mlipo. Lakini tu nichukue nafasi hii kusema na wananchi wote kwa ujumla, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, naomba nichukue nafasi cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai tulionao leo hapa. Tuko hapa Maheve kwa ajili ya kutimiza au kwenda kumsaidia mwenzetu Yobu Mligo.
ambaye amepata changamoto ya maisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru sana Radio Upland. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana Radio Upland. Na Mwenyezi Mungu awajalie katika hili. Kwa sababu mnakwenda kugusa maisha ya watu. Mnakwenda kugusa maisha ya watu waliokata tamaa ya kuishi. Mnakwenda kugusa hisia za walio wengi kuwiwa kwamba tufanye nini katika kuokoa maisha ya mwenzetu. Hongereni sana Upland Radio kwa kuweza kubuni hichi kitu cha tunaishi nao. Zipo taasisi nyingi, wapo watu wengi wenye uwezo na wenye nafasi zao, lakini Mwenyezi Mungu hakuweza kuwaonyesha wafike huko kufikiria hili wazo. Upland mmekuja, radio ziko nyingi, tumesikia Radio Tanzania, Radio Free, sijui Boni na radio nyingi hazikuweza kufika hapa walipofika Upland. Hongereni sana kwa katika hili. Na niombe, mkurugenzi anasema hapa tuendelee kuisikiliza Upland Radio. Na naamini hata wote tuliokuja hapa tumekuwa tukisikiliza. Tumepata matangazo ya kupitia Upland Radio. Niombe twende tukawaambie na wenzetu ambao huenda hawajafika hapa waisikilize Upland Radio kwa sababu ina vitu ambavyo ni mahitaji yetu ya kila siku. Inatupa vitu ambavyo kila siku ya Mungu endayo tunaishi navyo. Anasema mkurugenzi, kama una tangazo la biashara nenda, una miche ya matunda ya maparachichi, una mahindi, una viazi, una shamba la miti, zungumza na Upland Radio wakutangazie. Huenda utakuuze milioni 1, utatakuuze milioni 2 baada ya kutangaza, kwa sababu wahitaji huenda hawako hapa, wako sehemu nyingine wanahitaji hicho kitu. Nishukuru sana mkurugenzi katika hilo, na niwashukuru sana wafanyakazi wa Upland wote kwa kuweza leo kufika Maheve kwa ajili ya mhitaji wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, mwananchi wetu Yobu Mligo ambaye ana changamoto ya kuumwa. Wengi mmesikia Jobu anaumwa. Ni kweli Jobu anaumwa. Ana changamoto ya hiyo iliyomkuta. Leo hana mikono. Bado anaumwa, familia haina chakula. Mimi na wewe tunakula na kusaza. Tunakunywa na kusaza. Na wakati fulani tunaenda kukufuru zaidi, tunakunywa mpaka tunatukana na matusi. Maana utupile tebabe nataka utupile. Si ndio? Sasa kwa nini tusione umuhimu wa mwenzetu? Kwa wananchi ni waombe, hili tukio tunaloenda kulifanya leo, kila mtu moyoni mwake, kila mtu moyoni mwake aseme hii ni sadaka ninayoitoa mimi kwa Mwenyezi Mungu ambaye inaenda moja kwa moja kwa Yobu Mligo. Aseme hii ndo sadaka yangu ninayoitoa leo. Naomba Mwenyezi Mungu, na muiombee hiyo sadaka, muiombee kwa Mwenyezi Mungu, mwambie, muongee na Mungu. Kila mtu aliyeshika 1000, 200, 300, 10,000, 20,000 aiombee kwanza hiyo fedha. Unapotoa inakuwa imepata baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu husikia kilio cha waja wake.
Oh yes.
Akisikia anajua wewe ni kweli ni mtoaji, atakuzidishia zaidi.
Amina.
Nitawapa mfano mmoja. Kuna bwana mmoja alimwambia mtu, aliambiwa achague rafiki yake mpendwa atakayempa kitu, lakini alisema hivi, huyo rafiki yako utakayemchagua, kama wewe, aliambiwa kwanza aombe kitu anachokitaka, lakini kwenye hicho kitu anachokitaka umchague na rafiki yako, wewe utapata kimoja, huyo rafiki yako utakayemchagua nitampa viwili. Si mnanielewa hapo vizuri? Mnielewe huo mfano. Mimi nimchague Bwana Humphrey, mkurugenzi wa Upland, lakini kabla sijamchagua nichague kitu ninachokitaka. Let's say nataka nyumba moja, Lakini kama mimi nachagua nyumba moja, Humphrey Milinga apewe nyumba mbili. Yule jamaa akapiga akili, yani mimi nimpe Humphrey, nimchague, nimpe mimi nipate nyumba moja, yeye apate nyumba mbili. Akasema haiwezekani. Yule jamaa akaamua bora wote wakose. Kisa tu ni ile roho alionao ya ubinafsi. Si mnanielewa eh? Bora bwana huyu asipate nyumba mbili na mimi nisipate, tukose wote. Sisi tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu hajatujalia hivyo. Tuliokuja hapa wote ametujalia utoaji. Kwa tumekuja kumtolea mwenzetu ambaye ana uhitaji wa changamoto aliyoipata katika maisha. Na ndugu zangu, changamoto hizi hakuna anayeomba, hakuna anayetarajia, muda na saa yoyote inakupata. Tuko hapa, tunaweza tukaachana, tukitoka hapa tutasikia kesho mwenzetu 1 2 3. Lakini Mwenyezi Mungu anajua atakusaidiaje kama wewe mwenyewe ni mtoaji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kila aliyekuja hapa leo, niwaombe ndugu zangu wapendwa. Wengi wametoka sehemu mbalimbali nje ya Maheve. Nipende kuwapongeza sana kwa sababu mmeona, mmewiwa na umuhimu wa kufika Maheve ili tuje tumsaidie mwenzetu huyu ambaye anahitaji hichi kitu. Hongereni sana popote mlipo. Lakini pia sisi tuondoke hapa tukawe darasa kwa wengine. Tutakapokaa kwenye makundi yetu, kwenye familia zetu, tuwafundishe watoto wetu ni jinsi gani tunahitaji kuwa na huruma na wenzetu. Tuwalee katika misingi hiyo. Wanetu tuwalee kwamba kama kuna muhindi uambie wagawane sawa, hata kama sio mtoto wako wote wa pale nyumbani, amekuja labda wa jirani. Unapogawa chakula au muhindi au kiazi au nini, wagawashie sawa. Tuwafundishe watoto wawe hivyo, wakuwe hivyo. Maana wanasema mtoto mleavyo ndivyo. Tukifanya hivyo tutakuwa tunalilea taifa lenye huruma. Tunalitengeneza taifa litakalokuwa na moyo wa kusaidia wengine. Kwa hiyo wapendwa, niombe niseme, kila aliyoko hapa na anayesikiliza Upland leo na saa hizi toka matangazo haya yameanza, anayesikiliza Upland sasa na muda mwingine, huko aliko, popote alipo, namba wameshazitoa. Hebu tujaribu kutuma fedha kwa ajili ya kumhitaji mwenzetu. Hata sasa wanaendelea kupokea. Hebu tutume kwa ajili ya mahitaji ya mwenzetu Yobu Mligo mwenye changamoto hii aliyoipata, ambaye kimsingi hakuiomba, imemkuta tu.
Labda jambo la kwanza ambalo ninaweza kuzungumza ni kutoa shukurani za dhati kwa wananjombe pamoja na Watanzania wote ambao wanasikiliza radio muda huu na wote ambao tupo hapa. Ninatoa shukurani za dhati kwa maana mbili tofauti. Maana ya kwanza ni kwa sababu mnatusikiliza kupitia Upland FM, mjipigie makofi. Lakini sababu ya kusikiliza radio hiyo huwa ni ya kwanza, si ndio? Lakini kufuata ulichoambiwa huwa ni jambo la pili. Kwa hiyo sisi kuna muda tunajiona wafalme, tunajiona tuko na nafasi nzuri ama tupo kwenye nafasi nzuri kwa sababu namna ambavyo ninyi mnatusikiliza, lakini bado mnafanya kile ambacho sisi tunaelekeza, si ndio? Hilo ni jambo la pili ambalo tunapaswa kuwashukuru kwenye hilo. Kuweza mtu kuamua kusikiliza radio akasikia kuna mtu ana tatizo na ana changamoto fulani, ukachukua jukumu la kuingia ndani kwenye nyumba yako kuchota mahindi debe mbili ama debe moja kwenda kumsaidia yule mtu, na saa nyingine haumfahamu. Hilo ni jambo ambalo kwetu tunaona ni kubwa sana na ni la tofauti, kwa sababu sio jambo ambalo ni rahisi. Nilikuwa nazungumza asubuhi kwenye kipindi kwamba mwaka jana mvua imechelewa kunyesha, hali ambayo ilipelekea watu wengi sana tukaamini kwamba mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wa njaa. Na ni kweli kwenye baadhi ya maeneo ukipita unakuta kabisa mahindi bado madogo.
Lakini ukiangalia mizigo asilimia kubwa tulionayo hapa mbele ni ya mahindi, si ndio? Bado mtu anaendelea kuamini katika Mungu, anaendelea kuamini katika mtu mwingine ambaye ana tatizo au ana shida kwamba pamoja na kwamba kutakuwa kuna njaa, wacha nichote hii njaa tutakuwa tunalia wote. Hilo ni jambo kubwa sana. Tumeshirikiana vizuri sana kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao na tumeona mafanikio makubwa ambayo yameonekana kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Nafikiri kabla hatujamtangaza mhitaji wa kwanza Yobu Mligo, mlisikia makala ambayo ilikuwa inazungumza kuhusiana na kampeni ya Tunaishi Nao, tukianzia msimu wa kwanza wa mwaka 2019, 2020, 2021, si ndio? Tulionyesha wazi namna ambavyo tunakuwa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Tukikumbuka kidogo, mkurugenzi, mwaka 2019 kwenye kampeni yetu sisi tulifanikiwa kuchangisha michango yote ambayo tulijumlisha na jumla mahitaji ya mizigo kama hivi viazi, mahindi tunaweka kwenye thamani ya pesa. Tulikuwa na milioni 3,600,000. Ule ndio ulikuwa mwanzo wa kampeni. Lakini tulivyokuja 2020 ni msimu wa pili wa kampeni ya Tunaishi Nao, tulifanikiwa kukusanya kiasi cha pesa ambacho ilikuwa ni milioni 9 kama na laki 5, ukijumlisha na mahitaji mengine ambayo ni fedha, nguo na sabuni, tukawa na milioni 11. Kuna mmoja ameshangaa, ngoja nikushangaze vizuri. Tukaenda kwenye msimu wa tatu ambao ni mwaka 2021. Tumefanikiwa kukusanya fedha ambazo ni milioni 34,163,350. Tukakusanya vitu ambavyo ni mahitaji kama mahindi. Kama mlisikia vizuri kwenye ripoti, tulikuwa na jumla ya madebe 408. Tukiweka kwenye thamani ya fedha kwa bei za kipindi kile, tukijumlisha na maharage, mchele, sabuni, tukapata jumla milioni 7 ambayo ilileta jumla ya milioni 41. Kwa hiyo kusema hivi ni kwamba Upland FM sasa hivi tuna pressure. Pressure tulionayo sasa hivi, lengo letu kubwa ni kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo tunatamani mwaka huu msimu wa 4, ukiangalia misimu mitatu iliyopita tulikuwa tunazidi kupanda kutoka mtu wa kwanza, kutoka msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sasa hivi tunatamani kufikia milioni 100 ambazo tutaenda kuwagusa wahitaji. Si tutaweza jamani kwa pamoja? Kwa hiyo sasa tuna jukumu hili kwa sisi wote wana Njombe na Watanzania ambao tunasikiliza redio kuweza kuamua kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Wamezungumza waliopita hapa ambao wamewazungumzaji waliopita kwamba kushiriki kwenye kampeni hii haikuhitaji wewe na kikubwa sana, haikuhitaji wewe uwe na changamoto mbalimbali. Mimi ninapata simu nyingi sana pindi ambapo ninaenda kuchukua mahindi nyumbani kwa watu. Kuna mwingine anakuita nyumbani, njoo uchukue mchango. Kinachoumiza saa nyingine unaenda kuchukua mchango nyumbani kwa mtu ambaye naye ni mgonjwa, upo kitandani. Juzi nimeenda sehemu moja inaitwa Madati kuchukua mahindi. Yule mama naye ni mgonjwa, ana uvimbe kwenye ini, anatakiwa kufanyiwa operation, lakini akanipa ule mchango mpaka nilikuwa ninakataa, lakini akasema, mwanangu, mimi nimewiwa kutoa kwa huyu mhitaji, hii ni sadaka yangu, naomba uende nayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkurugenzi alizungumza kwamba kila mmoja ana matatizo. Yaani hapa hata mimi nikieleza ya kwangu hamna ambaye ataweza kunisaidia, si ndio? Kwa sababu nitakapoanza kukueleza wewe na wewe utaeleza ya kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku tutabaki kuanza kulinganisha nani ana matatizo makubwa kuliko ya mwingine, si ndio? Lakini tunaomba tushirikiane kwa hicho hicho kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukujalia. Saa nyingine tunakosea kuita kidogo kwa sababu hatujui wewe kwako ni hali gani, si ndio? Kwa sababu kuna mtu mwingine akiwa na shilingi 10,000 kwake ni ndogo, lakini kuna mwingine akiwa na shilingi 2,000 kwake ni kubwa sana. Yaani kiasi kwamba hata ukimdhulumu ya shilingi 2,000 atalalamika wiki mpaka mwezi mzima au miezi mitatu, kila kikuona atasema wewe anidhulumu shilingi 2,000. Lakini tunaomba pamoja na changamoto tulizonazo, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tuweze kushiriki na sisi. Tumeanza leo na Yobu, bado tunao wahitaji wengine mbele ambao tunahitaji kuwasaidia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeanza kushikana mkono kwa kuweza kumsaidia mwenzetu, basi tuanzie hapo kwenda mbele zaidi. Kuna neno fulani ambalo linaumiza sana kwamba hamna ambaye anajua kesho yake, lakini ndio maana halisi sasa ya maisha. Kwa sababu leo Yobu Mligo hakujua kama kuna siku atakuja kukatwa mikono yote. Sijui kama nimeeleweka. Yaani hakuwahi kujua kama kuna siku itakuja atakuja kukatwa mikono yote, lakini ndio imetokea. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kuweza kuona namna ambavyo tunaweza tukashiriki na yeye. Lakini pia Wakati tunaendelea kushiriki, diwani amezungumza sadaka zetu ambazo tunazitoa basi tuziombee kwa Mungu pia, sio?
Oh yes.
Kwamba nini ambacho tunakifanya kikamsaidie nani na kwa nafasi gani? Kwa sababu ukiangalia maisha ya Yobu, namna ambavyo alipitia changamoto, unajua tulivyofika pale nyumbani kuna mambo fulani ambayo tulijifunza. Yobu aliungua motoni, wakati amedondokea motoni, nyumbani alikuwa yeye na mjukuu, kabinti ka miaka kama 5 hivi. Kale kabinti ni hasikii. Yaani unavyoongea naye, yeye anaangalia mdomo wako. Lakini hebu fikiria yule binti aliweza kujitahidi kumvuta babu yake motoni, lakini alishindwa. Baada ya kushindwa, hebu fikiria yule mtoto ambaye hata shuleni imeonekana imeshindikana, hawezi kuendelea kusoma. Lakini aliondoka nyumbani kwenda kuita majirani saa 4 inaelekea saa 5 usiku. Na si jirani kutoka nyumbani, kutoka kwa mpaka kwa majirani, ni kama hapa mpaka mwisho wa goli lile kule chini. Sawa eh? Lakini yule binti aliondoka anakimbia kule mpaka kwenda kuita majirani. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake.
Oh yes.
Ndio maana Yobu hakuweza kudhurika zaidi, kwa sababu kama isingekuwa lile basi sasa hivi tungekuwa tulishahudhuria msiba, si ndio? Lakini Mungu ana nafasi yake. Kwa hiyo tuwaombe sana ndugu zetu wa Tanzania, wana Maheve, si mara ya kwanza sisi kuja hapa kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Nimemwona ndugu yetu Julius Mligo, sijajua yuko wapi tena. Tulikuja hapa tukamsaidia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Sasa hivi tunaona anaendelea vizuri, anatabasamu. Na kwa kipindi tunakuja, kwa msiomfahamu, yule ndo ambaye tulikuwa tunasema anatumia kijiko kimoja cha maziwa. Lakini sasa hivi Mungu mkubwa anaendelea vizuri. Na ni hii kampeni ya Tunaishi Nao namna ambavyo tuliweza kumuinua. Lakini sambamba na hao tunaye mama yetu pale, Sala Lupenza. Unaweza kupunga mkono. Utamwona vizuri baadaye. Huyu ni mama ambaye tulienda kumsaidia kwenye kampeni ya Tunaishi Nao msimu wa kwanza. Akiwa kitandani miaka 4, hawezi kuamka, hawezi kufanya nini. Kuamka kwake kutoka nje ni pale ambapo wametokea watu wamemchukua wamemtoka naye nje. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amemsaidia, anatembelea yale magongo. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kwenda popote anapotaka. Lakini bado mmesikia kwenye ripoti zetu za kampeni ya Tunaishi Nao kwa misimu iliyopita, tumemtazama mtoto yule wa Kibena ambaye nafikiri masikio ya watu wengi na macho ya watu wengi yalikuwa kwa yule mtoto kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kwake, lakini hali ambayo alikuwa nayo. Tunamshukuru Mungu, madaktari wameweza kufanikisha, yule mtoto amepona, sasa hivi yuko shuleni. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya kampeni ya Tunaishi Nao yule mtoto ameweza kupona. Na unaangalia yule mtoto aliweza kufanyiwa kitendo kibaya akiwa na umri wa miaka 3. Tumeenda kumsaidia akiwa na miaka 6. Maana yake amekaa na lile tatizo ndani ya miaka 3. Kwa hiyo sasa tunajiuliza saa nyingine, kama isingekuwa kampeni ya Tunaishi Nao nini kingetokea? Tafsiri yake ni kwamba yule mtoto angeendelea kubaki na lile tatizo, baadaye asingesoma na asingeweza kutimiza ndoto zake ambazo labda Mwenyezi Mungu amemjalia kuweza kuzitimiza. Kwa hiyo kwa kusema haya, tuna nafasi nzuri ya kushirikiana. Kesho asubuhi tutatangaza mhitaji mwingine ambaye anafuata kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Kama ambavyo tumefanya kwa Yobu Mligo, basi tuendelee kushirikiana hivyo hivyo. Kila mmoja kuweza kushiriki kwa kile kidogo ulichonacho, tuma hicho hicho, tutaweza kumsaidia mwenzetu na kumuinua. Ndugu zangu, kuna watu wana matatizo, kuna watu wana changamoto. Shida zetu sisi ambao tupo hapa wote tukianza kuzizungumza, tunazungumza shida za maisha ya kawaida ama za kidunia, si ndio? Mtu atazungumza kwamba mimi ningepata milioni 3 ningeweza kufanya biashara, si ndio? Mimi kufanya vibarua kila siku kwa watu, natamani na mimi ningenunua shamba nipande parachichi. Lakini kuna mwingine ana hayo mashamba lakini hawakulima. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo shida wenzetu wana shida kubwa zaidi ambazo wanazipitia kwa namna moja au nyingine katika maisha yao. Basi tuone nafasi na namna ya kuweza kusimama nao. Na saa nyingine wamekosa msaada kwa sababu wangekuwa nao msaada tusingekuwa tunakuja kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Nazungumzaga mara kadhaa kwamba mtu akiwa anaumwa, hata wewe ukiumwa leo ukilazwa pale Kibena, ili at least uone upendo wa ndugu inabidi ulazwe kwa muda wa wiki moja, si ndio? Watakuwa wanakuja watatu watatu, wanne wanne. Ikiisha wiki ya kwanza, umehamia kwenye wiki ya pili, kuna muda watakuja kusema samani bwana, asubuhi tulitindikiwa hatujaleta chai. Ni uongo jamani? Kwa sababu mtu sasa anafikiria kila siku nitakuwa naenda hospitali na mimi shamba langu kule na mahindi analala sijainulia. Kuna muda sasa tunakusahau, tunakuacha. Sasa fikiria kwa mtu ambaye yupo kitandani miaka 8. Huyo sasa hivi anaishi na nani? Manake ni wale ndugu wa karibu, mama, mtoto ama mke wake. Si ndio jamani? Kwa hiyo tuna nafasi ya kwenda kuwashika mkono. Kitendo cha sisi kwenda kwao tayari tumewapa faraja kubwa. Inafika muda hata ile familia inachoka. Sijui kama nimeeleweka jamani, eh? Kwa hiyo pamoja na hayo, sisi pia tuendelee kuwashukuru wale wenzetu ambao walishiriki na sisi kwenye michango mbalimbali.
Naomba nisome kati ya vile ambavyo sisi tumeweza kuja navyo siku ya leo hapa. Sisi tumefanikiwa kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa watu wetu ambao wameshiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, ambapo tumefanikiwa kuleta mahindi debe 28, lakini vile vile tumefanikiwa kuja na maharage debe 1. Watu wetu pia wamefanikiwa kutuchangia viazi debe 2.5 tumekuja navyo. Tumepata sabuni miche 9, tumepata unga debe 5, lakini vile vile tumekuja na sukari kilo 3.5, tumekuja na chumvi pakti 12. Vile vile kuna nguo, kuna mashuka, vitenge na nguo nyingine tumekuja nazo. Tumekuja na sabuni ya unga pakti 4, tumekuja na mchele kilo 1, tumepata mahindi mabichi kwa maana mahindi ya kuchoma, lakini vile vile tumepata vikuni vya kuwashia moto, kuna watu wamejitolea. Tumekuja na matunda parachichi nusu debe pamoja na epo nusu debe. Lakini mbali na hivyo vitu vyote, watu wameweza kushiriki na sisi, wameweza kuchangia michango yao.
Niko kwenye tunaishi nao.
Tumeweza kupata fedha jumla ya kiasi cha shilingi 508,000. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niombe mama yetu tuweze kukukabidhi michango hiyo ambayo watu wameweza kuileta. Michango mingine ndio hiyo ambayo unaiona mbele yako, lakini vile vile naomba usogee mama. Kwenye upande wa fedha ni hizi hapa 500,000 na shilingi 8,000 tunaomba tukukabidhi. Simama tu mama. Naomba msaidie mwekee vizuri. Basi hizi ni fedha ambazo sisi pamoja na michango ambayo tumefanikiwa kuja nayo. Na kwa nafasi hii sasa niombe nikaribishe serikali ya mtaa wa Maheve ili na wao pia waweze kusoma jumla ya michango ambayo wameweza kukusanya. Lakini baada ya hapo tutawakaribisha wale wengine ambao tumekuja nao. Kuna wanawake pale, umoja wa wanawake, lakini pamoja na wale wengine wote ambao wana salamu mbalimbali za michango. Lakini sambamba na hilo, baadaye tutaweka kapu la sadaka hapa, si ndio? Tutaimba pambio, mwenye shilingi 2000, mwenye shilingi 1000, mwenye 500, mwenye shilingi 100 utakuja kutoa. Unajua ukija ukitoa shilingi 100 na mwingine ametoa 400 inakuwa 500, si ndio? Kwa hiyo tunajumlisha hapa hapa, tutapata kiasi ambacho tunaweza kumsaidia mwenzetu. Asante, naomba nikaribishe serikali ya mtaa.
Basi nafikiri kwa kweli kama mtaa tunashukuru sana, kwa sababu mimi kama mwenyekiti ninasema kata ya Ramadhani tuna mitaa 9. Kwa nini mtaa wangu tu ndio umeanza? Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kinaendelea. Ni bahati ya pekee sana. Basi kwa nafasi hii ninaomba nimkaribishe kiongozi wangu ambaye anashughulikia maafa katika mtaa huu uweze kunisomea nini tumepata. Lakini pia niombe kama kuna yeyote mwana Maheve ambaye atakuwa na lolote basi aje kwangu hapa ili angalau aweze kupata nafasi. Lakini niwashukuru sana wana Maheve, tayari kabla sijapata hiyo taarifa, lakini nilivyoangalia tu huko ninaona kwa kweli Maheve tumefanya kitu cha tofauti, kwa sababu sisi wana Maheve kama ikitokea msiba tumechanga fedha nyingi sana kwa idadi ya watu tuliopo, ni shilingi 150,000 tu. Hapo tumejitahidi kutokana na idadi ya watu, lakini kwa siku ya leo nahisi kutakuwa na kitu tofauti. Kwa hiyo wana Maheve, ninaomba niwapongeze na tuendelee na moyo huo huo, tuungane na Uplands popote watakapoenda. Wana Maheve nafikiri itabidi tuwe mfano. Kwa hiyo naomba nimkaribishe usome tu moja kwa moja, kwa sababu muda nao ni mali. Hatimaye wale wenye nafasi nyingine naomba waje. Karibu.
Asante sana kiongozi. Nitaanza kusoma taarifa kama ifuatavyo. Hela taslimu wananchi wa mtaa wa Maheve tumechangia shilingi 364,100. Wadau mbalimbali wamechangia shilingi 150,000. Jumla inakuja shilingi 514,100. Mahindi jumla tuna debe 21 na lita 3. Maheve tumechangia shilingi Maheve tumechangia debe 15 na lita 3. Itulike wamechangia shilingi nani debe 2, Ramadhani debe 2, Wikichi lita 10, Itulike Amani debe 2. Pia tuna sabuni miche 4 na vipande 2. Maharage tuna lita 5, unga wa ugali debe 1, kuku watatu, parachichi debe 1, chumvi paketi 8, viberiti bunda 1, gauni 1, koti 1, suruali 1, t-shirt 1. Naomba kuwasilisha.
Lakini pia na wale wengine wote ambao tumekuja na michango yetu, tuombe kiti kikae hapa, kae mama hapa. Kwa wale wengine wote ambao tumekuja na michango, basi tutaweza kuwasilisha. Naomba tusogee kabisa hapa wale wote ambao tuna salamu mbalimbali ili tuweze kutunza muda kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana mama uweze kusogea, kina mama muweze kujitambulisha na kina nani, na tuweze kuwasilisha pia michango ambayo tupo nayo. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hapa sawa. Hapa mama, hapa hapa mwekee.
Asante. Sisi ni wanawake wa Katoliki toka kigango cha Nazareti Njombe. Tumejichangisha, tumekuwa na michango mingine imekabidhiwa hapo kama mahindi debe 4 na lita 4, maharage lita 13, unga debe 3 na lita 4, sukari kilo 2.5, sabuni miche 7, sabuni ya unga paketi 3, viazi lita 3 na nguo zipo kwenye kifungashio hapo. Fedha taslimu ni 174,900.
Asante sana. Mwingine anayefuata, karibu. Karibu hapa. Karibu hapa uweze kuzungumza unatokea wapi, lakini pia uweze kuwasilisha pia mchango wako. Karibu. Tujipange hapa jamani.
Kwa majina naitwa Oscar Vincent Mwamilawa, nawakilisha familia ya Muhamilawa, na mama aliyekaa mbele yetu ni shangazi yangu au ndugu yetu upande wa kina Muhamilawa. Tumepata taarifa ya tunaishi nao kwamba leo tunaungana na wenzetu ambao wanachangia hili jambo, na si wenyewe tumejaribu kuchanga kidogo. Kuna kipande cha fedha shilingi 97,000 na mchango bado unaendelea, maana bado hili zoezi halijaishia hapa, tunaendelea kwa saizi na siku zote zinazoendelea. Asante sana.
Kwa majina naitwa Neema Melele, natokea mtaa wa Mseto. Mseto tumechangishana, tumepata kiasi cha shilingi 65,000, mahindi debe 2, maharage debe nusu lita 10 na paketi moja ya chumvi.
Asante. Mwingine? So, karibu mama.
Mimi ninaitwa Sechaula Moyo, natokea Makoga, nimeleta debe moja la mahindi.
Mheshimiwa, wache watu wapitize tu.
Asante sana na ninawashukuru sana wote mliokuwa hapa. Tuendelee kushikamana na wenzangu wanayesikia huko Makoga, yaani kweli wawe na kero sana na hili jambo, kwa sababu leo kwangu, kesho kwako. Yaani tuufanye kujitoa kabisa kwa moyo. Asante sana, nashukuru jamani.
Asante. Kwa jina naitwa Shadrack Mbembati, mtendaji wa kijiji cha Nyumbanitu. Nimewakilisha wananchi wangu waliochangia, wameleta debe moja ya mahindi na mchele kilo 1 pamoja na fedha shilingi 5,000. Maana nifikia. Asante sana.
Mimi naitwa Pamba Nyepesi kutoka pale Igelango pale. Nasema hivi, wana Maheve, nashukuru kwa umoja wenu. Mungu awasaidie. Mtu anayeshawishi huyo ni shetani.
Anasema usitoe michango, huyo ni shetani, usikubali. Asante. Mimi nimetoa parachichi hapo nusu na pejezi pamoja na mwenzangu Yohana pale Nehemia, vikuni vifungashio na mahindi ya kuchoma. Na hela kidogo hizi.
Asante, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mdoche Mligo toka Rugenge. Samahani, mimi nimekuja nayo 2000 kwa sababu nimekuja kwa mguu. Kwa namna hiyo mimi nasema hivi, mimi naomba niseme kwamba ni nani anayempenda shetani? Anayempenda Mungu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuonekana kwa 2000, nimekuja kwa mguu. Kwa hivi nawaombea sana wenzangu wa Rugenge walionicheka wakati nakuja kwa mguu. Wajionje, mbona sisi tulisaidiwa kwa Elia Msemwa wa Rugenge. Kwa hiyo toka hapo mimi nimepata mori sana. Tena nashukuru sana Radio Uplands kwa sababu yule Elia Msemwa alikuwa hana kitu, lakini alipoenda kwa Wanging'ombe kule ilionekana amekoma mno. Kwa hiyo amebaki vile vile, lakini hela mlizozichangia, bahati Mungu amempa kipaji cha kutengeneza redio na simu. Saa hizi wanamsukuma kwa kibaskeli ambacho walichangia vijana. Kwa hiyo yuko vizuri hata kuliko mimi, ana hela kuliko hata mimi. Mainda hela. Hongera sana.
Hapo ningejua ningemwangalia kwanza.
Asante, tulie.
Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninaitwa Mwalimu Mstaafu Sara Kaluyenda. Hii tunaishi nao nimeanza kuisikiliza toka 2019, lakini wakati huo mimi nilikuwa nimeumia sana na nilikuwa kitandani, nilikuwa najitahidi hivyo hivyo kurusha kidogo kidogo. Nafikiri kwa kusikiliza zile za namba ya M-Pesa nilikuwa narusha hivyo hivyo, kwa sababu na mimi pamoja nilikuwa kitandani, nilikuwa wanakuja kuniangalia watu, wananipa nguvu, wananitia moyo. Waliotangulia wamesema hujui ya kesho. Mimi nilikuwa mzima kama ulivyo wewe. Nilikuwa nazunguka sana. Hata huku Maheve nilikuwa nakuja kwa ajili ya shule ya msingi ya Maheve, nazunguka. Lakini sikuijua kesho yangu. Kesho yangu niliyoijua ndio leo hii mnavyoniona leo nashika gongo. Mungu ameendelea kuniponya mpaka sasa nimefikia hivyo. Na leo hii nimekuja kuwakilisha kutoka kituo cha msaada wa kisheria. Sisi kituo cha msaada wa kisheria tunashughulikia migogoro mbalimbali ya ardhi, kuelimisha vile vile kupata haki yako. Ukija utapata, tutashirikiana kuelimisha, kutatua na mambo mengine. Ukatili wa kijinsia tunapinga mambo mbalimbali. Na hapa nimefuatana na mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria vile vile na wakili ambaye tunasaidiana naye pale. Kwa hiyo tumewiwa kuja kumuona ndugu yetu Yobu ambaye naye amepata tatizo hakulijua la kesho yake. Mimi nawashukuru wote mliofika hapa. Mkurugenzi, naomba kama unayo kuongea na kukabidhi. Asante sana.
Kipekee ni washukuru wananchi na watu wa maono mliona tendo hili. Maana tunasema kila wakati watu tunahitaji tujijali tukiwa hai. Manake haya ndio mapenzi ya Mungu. Huwezi kuwahudumia watu bila kuwa na Mungu. Sasa hivi Njombe mahakama, unakuta mahakama kuu inatakiwa kufanyika mara mbili kwa mwaka, jaji kuwepo katika kituo. Lakini kwa sababu tunaomba sana Mungu aepushe hili janga. Njombe sasa hivi mahakama kuu jaji anakuwepo mara nne kwa mwaka, kwa sababu watu wanafanya vitendo visivyokuwa havimpendezi Mungu. Tuombe hili jambo kwa upendo huu uliojitokeza na kwa watu hawa wa maono, watu hawa wa redio, kwa kweli nipende kuwashukuru sana kwa jambo waliloliona. Kwa nafasi ya kanisa unakuta inaagiza kabisa kwamba dini iliyo safi ni kuwajali wajane na yatima na wahitaji. Hapa tumefika mahali ambapo ndio penyewe. Mungu atusaidie sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa niaba ya usharika wa Idunda mtaa wa Yeriko, waumini wanaungana na wanamaheve pamoja na kampeni hii ya kusaidiana kama maandiko matakatifu yanavyoandikwa, kuwajali na kuwapenda. Tunapofanya kwa sadaka hizi kuwasaidia wenzetu, hapo tumeitoa sadaka mbele zake Mungu. Bwana wabariki sana. Tumeongozana na wenzangu wapo hapo, tumebeba unga kilo 2, kuna nguo, kuna maharage kilo 1, kuna sukari kilo 3, kuna sabuni katoni 1 na miche 2. Lakini waumini wenzetu waliweza kutuchangia ili tufike hapa, hatukuweza kuja wote, shilingi 432,000.
Asante sana na makofi kwao tafadhali. Kama kuna yeyote ambaye yupo huko na salamu za kikundi ama yeyote, karibu pia tuweze kama kuna kikundi na mmeleta michango yenu ile ya uwakilishi, ile michango ya uwakilishi, lakini ile moja moja tutaweka chombo hapa, tutaweza kuichangia hapa hapa. Na kwa kusema hivyo pia niombe ndugu zangu tupate chombo fulani kiandaliwe kabisa ili zoezi linalofuata ndo litakuwa hilo. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya waumini wa Kanisa Katoliki Kigango cha Mpumbwe, nao kwa pamoja, baada ya kupata taarifa hii tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 80,000. Kwa hiyo naomba nikabidhi kwa huyu anayewakilisha mgonjwa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kwa niaba ya washarika kutoka mtaa wa Kanani Kibena. Wameleta mahindi debe 4 na maharage lita 10, chumvi na fedha shilingi 20,000. Niwashukuru sana wote ambao mmeshiriki. Mungu awabariki.
Kama unavyoona, na tumemaliza mchakato mzima wa kuwasilisha michango kutoka sehemu tofauti tofauti, na sasa ili tunaita ni kapu la nyumbani, kwa maana ya wale wote ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuleta michango na kuonesha upendo, basi ndio wanaendelea kutoa michango yao na kuonesha upendo kwa familia ya ndugu yetu Jobu Mligo. Sasa kama na wewe pia upo huko, unaweza ukaendelea kuchangia kupitia namba zetu ambazo zinatajwa kila muda redioni, na usisahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii. Basi huko kote tutakuwa tunakuonesha kile kitu ambacho kinaendelea. Kama unavyoona, huu ni umati na sio wana Maheve tu, na wananchi wengine kutoka vijiji jirani, mitaa jirani na sehemu tofauti tofauti ndio wamekuja kwa ajili ya kuonesha upendo. Na leo ni siku ya uzinduzi. Kwa uzinduzi umeanzia hapa na tutakuwa tunaendelea kwa kuwagusa familia nyingine na nyingine za wahitaji.
Basi kwa vitu ambavyo vimeongezeka tofauti na vile ambavyo vilitangazwa ni kwamba tumepata jumla ya mahindi mpaka sasa hivi ni debe 63.
Lakini vile vile tumefanikiwa kupata maharage debe 3 na lita 5. Tumepata unga debe 5 na kilo 7. Tumepata jumla ya pakti za chumvi 20. Tumepata sukari kilo 4.5. Lakini vile vile tumepata sabuni katoni 3 na miche miwili. Na kwenye upande wa fedha sasa tumepata jumla ya shilingi 2,300,450. Kwa hiyo hizi ni jumla ya vile ambavyo tumeweza kuvipata muda na wakati huu. Na labda ningemaliza kwa kusema michango inaendelea, si ndio?
Amen.
Kwa sababu hata kama hujatoa usije ukaona kama umechelewa, bado una nafasi ya kuweza kuendelea kuchangia michango hiyo. Lakini kwa sababu tunaamini wananchi wenzetu mna majukumu mengi ya kufanya, mengine ambayo mnatakiwa mkaendelee nayo, lakini pia sisi kama radio pia kuna mambo ambayo yatakiwa yaendelee. Basi naomba nitoe nafasi hii, ndo tunaelekea ukingoni, nitoe nafasi hii kwa mama pamoja na familia, kama yuko mwingine pia waweze kutoa neno la shukurani kwa niaba ya mgonjwa kupitia kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Lakini vile vile nitakaribisha wananchi wanne, wawili wa kiume kutoka Maheve na wawili wa kike kutoka Maheve, na nyinyi pia muweze kutoa neno la shukurani kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Karibu sana mama.
Asante sana ndugu mwenyekiti, asante sana diwani wetu wa Ramadhani, asante na Radio Njombe, asante na wenzangu wote walionisaidia kunisaidia chakula kama hiki. Nasema asante, wabarikiwe, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Mungu awazidishie chochote walichokitoa. Nasema asante, sina cha kusema. Mungu awabariki.
Asante. Kwa majina naitwa Lecho Charles Msigwa, ni mkazi wa Maheve. Tunashukuru kwa wote, mitaa yote iliyoshirikiana nasi katika tukio hili, na tunaomba Mungu amtie nguvu huyu mama aendelee kumlea baba yetu na kumuuguza, japo kimwili ni ngumu, ila kiroho tunaamini tutaweza tukishirikiana na mama yetu. Tunaomba ushirikiano majirani, ndugu, marafiki. Tunaomba ushirikiano wenu wa upendo. Tukimwonyesha upendo mama, na mama ataonyesha upendo kwa baba. Tunashukuru na wote na mratibu wa hii Upland. Tunaomba, yani tunashukuru, hatuna neno lingine ila tunasema tu asante. Tunashukuru na diwani kwa kushirikiana nasi katika tukio hili. Tunasema asante na Mungu aitangulie redio hii iweze kusaidia na wahitaji wengine. Tunasema asante.
Kwa majina naitwa Rebeka Agustino Mgeni, ni mkazi wa hapa Maheve. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu sana kwa kutupa hii siku njema na pia kwa kutuonyesha sisi sote namna gani upendo kwa mwenzetu. Mimi ni babu yangu anaitwa Yobu Mligo. Pili, nipende kuishukuru Radio Uplands, na mimi mwenyewe huwa napenda kuisikiliza. Nasema kwa kweli wana Maheve, nikianza mimi na nyi wenzangu tutakuwa mfano. Mimi na huwa sana kwa ndugu yetu Julius Mligo. Kwa kweli bado ni mhitaji mpaka sasa. Lakini mimi nimehudhuria kampeni ya mwaka jana. Alikuwa anajitahidi, anabeba na mzigo, anaenda kwa mhitaji mwingine. Je, sisi tulio wazima, nategemea Maheve sisi ni wajasiriamali. Basi tumepewa bure, tutoe bure. Tunapotoa kwa mhitaji manake tunatoa mara mbili kwa Mungu. Tusipende kutoa kwenye masherehe, tuache kutoa kwa wahitaji. Kwa kweli mimi nasema nashukuru sana redio na watu wote kutoka vijiji mbalimbali. Kwa kweli na sisi tutakuwa mfano. Asanteni sana.
Asante sana kwa maneno ya shukurani. Jamani mpo? Asante. Basi tutulie tusikilize ili tuweze kufunga pamoja. Asanteni sana kwa maneno ya shukurani. Asante kwa kila mmoja ambaye ameshirikiana na sisi.
Asante kwa kutufuatilia Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nayo ni baadhi tu ya matukio ambayo yalikuwa yametokea hapa katika uzinduzi wa kampeni ya Tunaishi Nao msimu wa 4 kwa mwaka 2022, na tumeanzia hapa Maheve katika kata ya Ramadhani, na tutaendelea zaidi na zaidi kila siku ya Jumanne. Basi tutakuwa tunakuletea haya yote. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Yote ambayo yatakuwa yanatokea huko basi tutakuwa tunakuletea hapa. Lakini shukrani kwa wale wote ambao mmejitoa katika kumsaidia mlengwa wetu ambaye tulikuwa tumemlenga kwa siku hii ya leo, kwa mchango wote ule, aidha ni pesa au ni mali, basi ubarikiwe sana. Na wewe ambaye pia hujatoa, sio mwisho, kampeni bado zipo na walengwa wengine bado wapo. Endelea kujitoa, kujitoa na kujitoa. Shukrani.